Kaunti ya Taita Taveta inazalisha takriban tani 1500 pekee ya samaki kila mwaka, ilhali wataalamu wanasema ina uwezo wa kuzalisha samaki zaidi. Idadi kubwa ya watu katika kaunti hiyo wanaenzi chakula hicho, hatua ambayo imesababisha mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali kutoa mafunzo kwa wakulima kuhusu njia bora za ufugaji wa samaki ili kuongeza mapato yao. Kate Simiyu anaarifu.
Kuvuna kufuga kitambo, lakini shida moja sikuwa na utaalamu. Badala kujenga kisima, mimi nilikuwa nachimba.
Justin Kitolome ni mmoja wa wafugaji wa samaki kutoka Mwatate. Anasisitiza kuwa ufugaji wa samaki umekuwa changamoto kwao kutokana na ukosefu wa ujuzi wa kuendeleza kilimo cha samaki. Ila kulingana na waziri wa kilimo kaunti hiyo, mabawa ya samaki zaidi ya 386 imefufuliwa ili kuongeza mazao ya samaki.
We have about 786 fish ponds that had been done under the economic stimulus program, and out of that is 380 fish ponds are worked, 386 are in operation.
Emily Wafula ambaye ni afisa wa nyanjani wa shirika la KEFRI anasema kuwa kuna haja ya wafugaji wa samaki kupata mafunzo kuhusu mbinu za kuboresha ufugaji wa samaki na aina ya samaki wanaopaswa kufugwa kulingana na hali ya mazingira ya maeneo tofauti kaunti hiyo. Utumizi wa teknolojia za kisasa kukuza samaki ndiyo njia bora.
We advise them on the best fish seed that they can have so that their fish can be very good. Yeah, and also the type of feeds that they can use for their fish production. So we normally encourage them to do monosex fish farming.
Lakini sasa kulingana na elimu nimepata, kumbe hakuna kitu nimefanya. Hivi sasa ndo naenda kuanza. Maana nimeambiwa unachukua stockings, ukishaweka ile stock ya kwanza, unavuna yote kama umepata mteja wako jumla.
Aidha, licha ya kuwa idara ya kilimo kaunti ya Taita Taveta imeweza kuwafadhili wakulima zaidi ya 300 kaunti hiyo, changamoto kuu inasalia kuwa ukosefu wa soko kwa mazao yao.
We have been asking ourselves, we can restock all these fish to the fish ponds, but where is the market?
So this group, we have two trainings. One, they start with one which is technical, that takes them through in fish farming, take them from site selection, pond construction, management, and all that up to marketing.
Wazalishaji wa samaki wamepongeza hatua ya mashirika yaliyojukumika kuwaleta pamoja wafugaji wa samaki kaunti hiyo.
We've seen potential in tilapia, which is the main species, Niloticus or Oreochromis niloticus, which is a breed, yeah, the African tilapia. And we also have the clarias, which is the catfish. Those are the fingerlings we normally produce.
Ni mradi huu ambao unalenga kuwainua kiuchumi wafugaji wa samaki kaunti ya Taita Taveta. Ni aina hii ya samaki aina ya tilapia ambayo wafugaji wa samaki katika kaunti hii ya Taita Taveta wamehimizwa kufuga ili waongeze mapato yao. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta.